Kwa nini hamujebushi na madhambi? Na moja katika mambo makubwa walioyafanya watu hawa, walikuwa wanaabudu sanamu wanaliita Baala, dume. Baal manake dume. Akawaambia, atad'una ba'lan, mnaliomba dume, watadharuna, na mnamuacha ahsana alkhaliqina, mbora wa waumbaji Mwenyezi Mungu, halafu mnakwenda kuliabudu dume. Baal manake dume. Bibi Sara alipoambiwa atazaa mtoto alisema aalidu wa ana ajuzun wa hadha baali shaykha, nitazaa vipi na mie mwanamke kikongwe na hili dume langu nalo lishazeeka. Baali, Baal ni dume. Hawa walikuwa wakiabudu dume, na wengine wanasema Mwenyezi Mungu hataki kuyafafanua yote kwa sababu mengine hata yakisemwa haileti faida kubwa. Walikuwa wanaabudu uume wa binadamu, dhakari wakiabudu. Wamechonga sanamu, chuma kimedisa kimekaa hivi, alafu wanakiabudu. Na wanasema juhudi zote za sisi kuja duniani zimeanzia hapa kwa huyu mtu mzima. Kama hakuchangamka huyu akasimama kidedea akajikamua mpaka akatoka madenda meupe, si hatuji duniani. Kwa hivyo tunamwabudu huyu. Kwa hivyo wanaabudu dume. Atad'una ba'lan, je, mnaliomba ili Baali dume? Watadharuna ahsana alkhaliqina, na mnamwacha mbora wa uumbaji Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu. Huyu hakuumba, huyu kawekwa sababu tu ya nyie kuja duniani, atoe ule uji mweupe mpatikane nyie. Hii ni sababu, sio kwamba kaumba yeye. Aliyeumba ni Mwenyezi Mungu. Tena mnamwacha anayeumba, mnaabudu huyu vipi? Kwani we mkeo akipika chakula kizuri utalishukuru jiko liloivisha au utamshukuru mkeo aliyepika? Utaishukuru sinia iliyopakuliwa chakula? Utakishukuru chungu kilichotengeneza mchuzi? Si utamshukuru aliyepika? Hivi ni vyombo tu kavitumia Mwenyezi Mungu, vifaa tukaja sisi duniani. Basi kama ni hivyo, waabudiwe udongo, maana ndo ametengenezewa Adam kwa mara ya mwanzo. Hakuna hoja, ni mambo ya kipumbavu tu yanatokea katika akili za binadamu kwa ushawishi wa shetani. Watu wanakwenda kuabudu vitu sivyo kabisa vinavyohusika na maumbile, ni njia tu zimewekwa na Mwenyezi Mungu. Halafu na mwanamke je, na uchi wake ule tusiuabudu nao, utabidi tuuabudu ule na tumbo lilotuweka. Lakini na hizo shahawa zimetengenezwa si vyakula, masupu yaliyonywewa huko, tuanze kuabudu masupu sasa, kwa kuwa ndio unaotengeneza shahawa, tutafika wapi? Hizi zote ni process, michakato kaiweka Mwenyezi Mungu. Si tumwabudu aliovitengeneza vyote hivi. Atadauna ba'lan, mnakwenda kuliabudu dume dhakari. Na siku hizi zile kondom zinazoitwa dume kule Arabuni zimeandikwa Baal. Hizi kondom zinazoitwa dume Arabuni zimeandikwa Baal kwa sababu ndio dume. Atadauna ba'lan, mnakwenda kuliomba dume hili. Watadharuna ahsana alkhaliqina, na mnamwacha mbora waombaji. Nani huyu? Allaha. Hiyo ahsana alkhaliqina, Allaha inaitwa badalul kulli min alkulli, badali ya yote kwa yote. Watadharuna ahsana alkhaliqina Allaha rabbakum wa rabba abaikum alawwalin. Zote zimepata fatha, Allaha imepata fatha mwisho, rabbakum imepata mwisho, rabba hiyo fatha, wa rabba na rabba pili imepata fatha, yote kwa sababu ya ahsana. Watadharuna ahsana alkhaliqina Allaha rabbakum wa rabba abaikum alawwalin. Zote ni badali ya badali ya badali, badali tatu zote zinafuata irabu moja huko nyuma katika mambo ya nahwu. Watadharuna ahsana alkhaliqina Allaha rabbakum wa rabba abaikum alawwalin. Na ndio maana wasomaji wazuri wanaojua maana wanaziunganisha hizi aya. Atad'una ba'lan watadharuna ahsana alkhaliqina Allaha rabbakum wa rabba abaikum alawwalin, zote wanaziunga pamoja. Mnakwenda kuliomba dume, wapumbavu nyinyi, na mkamwacha yule mbora wa uumbaji Allah Mwenyezi Mungu Mola wenu na Mola wa baba zenu wa mwanzo. Sio tu kakuumbeni nyinyi, na hata hao baba zenu wa mwanzo kawaumba yeye, vyote kavitengeneza yeye. Tena mnaachaje kumwabudu yeye mkaliabudu dume? Kwa sababu limekuwa mkondo tu wa kupitisha mbegu za uzazi.
Na sayansi inasema mbegu za uzazi zinatengenezwa kwenye yale mawe mawili kule chini. Haya sasa abudiwe nani? Mtaimbo unaomwaga au chungu kinachotwanga? Ukaenda tena kwenye logic unakuta ni watu wapumbavu tu. Wapata mtu mjinga akawajazia ujinga bure, wakaununua wakaanza kufanya. Na shirki zote na kufuru zote ukitulia tu ukazifanyia uchambuzi utakuta ndani yake mmejaa upumbavu. Tauhidi peke yake, kumwabudu Mungu mmoja asiyeonekana, asiyefanana kitu, ndio werevu uliobaki duniani. Uliobaki wote ni ujinga katika kumwabudu Mwenyezi Mungu aina yote ile asiyekuwa Allah tunayemtambua sisi, huo ni ujinga. Na kila ukifanya uchunguzi unakuta ukweli uko hapo hapo. Mungu mmoja asiyefanana kitu, asiyeonekana, ndio wa kuabudiwa, mwenye uwezo wa kila jambo. Basi atad'una ba'lan, mnakwenda kuliomba dume, watadharuna ahsana alkhaliqina, na mnamwacha mbora waombaji Allah ambaye ni Allah, rabbakum, mola wenu nyinyi, wa rabba abaikum, na mola baba zenu lawalina wa mwanzo, yote kafanya yeye kwa utaratibu wake. Wapumbavu nyinyi. Alikuwa na kazi kweli na yeye Ilyas. Manake ukishakuwa na watu wanaoliabudu dume, basi ufahamu kuwa ni wapumbavu sana, hawa ni wakaidi. Kwa hivyo kwenda kuwafahamisha jambo hawa mpaka wakakubaliana na wewe si kazi ndogo. Kazi yake kubwa ni kama kwenda ukawakuta watu kwenye karamu wanakula vinyesi. Unaanza vipi kusema nao hawa? Wana kiwango kikubwa cha upumbavu. Na kila wapumbavu wakiwa wana kiwango kikubwa, kazi yao ya kuwafahamisha inakuwa ngumu. Kwa hivyo alipata tabu kweli na watu hawa. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakamwita muongo, mpumbavu we, muongo tu, huna lolote, nani kakutuma mambo haya? Basi fa innahum, hakika wao, la muhdharuna, kweli watahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakaambiwa ehe, tulikuleteeni mtu akakwambieni haya na haya na haya, mlikanusha kwa nini? Fakadhabuhu, basi wakamkadhibisha, wakamwita muongo yule Ilyas. Hakutumwa na Mwenyezi Mungu, akili yake tu imempa vile, na wao wana akili kuliko yeye, hawana nafasi ya kumfuata. Kiburi kikawajaa, upinzani ukawa mkali, wakamwita muongo. Fa innahum, basi hakika hao watu wake waliosema hivyo, la muhdharuna, kweli watahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wote wahojiwe, kwa nini tulileta mtume akakupeni busara namna hii, mkawa mbogo wakali sana, mnajibu ufedhuli na kumwita mwenzenu muongo, kwa nini? Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa, kama wapo mmoja mmoja katika kaumu yake, basi hao watasalimika na yeye mwenyewe bila shaka, lakini waliobakia wote watahudhurishwa wakajibu maswali. Watarakna alaihi, na tukaacha juu yake, fil akhirina, kwa wanaokuja mwisho waone alama. Aminika hawa watu walikuwa katika maeneo ya Sham, na maeneo ya Sham yalikuwa yanahusisha Jordan, Lebanon, Syria na Israel. Kwa hivyo yote haya ni Mashariki ya Kati, na wengine wanasema ni Israeli, ni Syria, wengine wanasema ni Syria ndio inayohusika, lakini maeneo ni hayo hayo aliyokwenda Nabii Ilyas. Na bila shaka Waisraeli kwa sababu wanamtambua katika vitabu vyao, bila shaka itakuwa ni maeneo hayo hayo ya Sham ikiwemo na Israeli vile vile. Na wakati ule nchi ilikuwa moja yote ile, Jordan, Israeli, Lebanoni, Syria, vyote vilikuwa taifa moja tu hivyo, havikuwa nchi mbalimbali, zimekuja kugawika baadaye. Miji ilikuwa ipo tangu zamani, lakini nchi zilikuwa moja tu, na utawala ulikuwa ni ule ule mmoja. Warumi wametawala sana maeneo yale, Wataliana, na athari za Kitaliana mpaka leo zipo. Na kuna mji Syria unaitwa Baalabaka. Baalabaka manake Baalbaka, dume baba yako. Baalabaka manake dume baba yako, huko Syria huo. Sasa hivi umekuwa mji mzuri sana, lakini zamani ulikuwa mji wa kihuni kweli enzi hizo. Na ukiambiwa historia ya Baalabaka utacheka mpaka mbavu zikume. Ngoja nikugusie kidogo historia ya Baalabaka. Watu wa Syria walikuwa na desturi zamani, mwanamke akizaliwa mzuri haolewi, akizaliwa mbaya anaolewa haraka sana, akizaliwa sura nzuri haolewi. Kwa nini? Kwa sababu anasema kuolewa ni hasara.
Yeye anajenga au anajengewa nyumba nzuri, self container, anakaa, wanaume wanakuja kwa muda tu. Anakuja mwanamume anataka wiki nzima, anaambua wiki moja laki, anatoa laki, anagonga. Akimaliza baada ya wiki anaondoka, anakuja mwingine laki. Kwa hivyo mwanamke anaingiza kuliko kuolewa na mtu mmoja, mara leo kapata kitoweo, mara leo kakosa, mara hana pesa ya nguo, mara nini, hasara tupu. Mwanamke mzuri kama huyu aolewe kwa sababu gani? Akae haolewi, anagongwa tu mpaka keshachoka.